Ndugu mtazamaji, tuko mule mule mu groupe yetu nasema BSP GRA-US. Jina langu naitwa Fred Benjamin, ukiniita Ben utakosea. Na niko kwenye site ya BSP GRA-US. Ya, tuko pamoja tunafanya kazi na hapa niko mkartier ya quartier Kituku na niko naenda kukusanisha maoni ya batazamaji tofauti tofauti, na sije yetu ya leo inasemea juu ya nini vijana vinasumbuliwa sana na pombe, bangi, usharati na kadhalika. Na kitu ya kushangaza, vijana vipendi kufanya kazi ya Mungu. Selo wewe kwa nitazama utakuwa na maoni gani? Kwa hiyo kuwa na mimi karibu sana. Mpendwa mtazamaji, leo deja niko na mtu wa kwanza deja hapa, atajitambulisha hapo kwa majina. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Jina langu mimi naitwa Frère Benjamin, wala ukiniita Bena ukosei. Na wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Frere Mikaele.
Frère Michael.
Ndiyo.
Frère Michael.
Weza.
Tuko na question moja tu hapana tukuulize.
Ndiyo.
Hivi unaweza kutuambia jua nini vijana vinasumbuliwa sana na pombe, bangi na busharati zaidi, lakini havipendi kutumika kazi ya Mungu?
Ni kwa sababu hawapendi kumwamini Bwana Yesu kuwa mwamba na Mwokozi wa maisha yao.
Hawapendi kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ndiyo.
Unadhani ile ndio itakuwa sije kweli?
Ndiyo, juu bakimwamini Yesu batajua kama Yesu kwanza anataka nini. Juu Yesu hataki batu baharibike, batu bawe mu mabulevi, bawe mu mabwizi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Yaani wewe ni yako, wewe ni inabidi mtu amwamini.
Amwamini Yesu juu atachana na vile vibaya vyote.
Sawa, tunashukuru sana dada.
Asante.
Tunashukuru tena sana. Jambo ndugu.
Jambo ndugu,
Ndugu jina lako nani?
nangu naitwa Frere Bernard.